Kubali kwa pamoja ya kwamba maamuzi ya kurithi uzima wa milele upo ndani yako. Hakuna mtu anaweza kukusaidia, lakini ni wewe peke yako kuamua ya kwamba kwa miguu yako na kusema, Mungu, sasa yatosha, nimetumikishwa vya kutosha na kuhitaji wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu atuwezeshe na atupe kibali kitakachoweza kutufikisha mahali Mungu amekusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusoma ile andika Kutoka sura ile ya 20 na ule mstari wa 17, Hesabu 14 na ule mstari wa 20 hadi 35. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia andika Danieli sura ile ya 10 na ule mstari wa 11 hadi wa 21. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome Danieli alafu hivi. Amen. Kwa hiyo utaandika Kutoka sura ile ya 20 mstari wa 17, Hesabu 14 mstari wa 20 hadi 35, Danieli 10 mstari wa 11 hadi wa 21. Tutasoma Danieli sura ile ya 10 na ule mstari wa 11 hadi wa 21. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema, akaniambia, "E Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwima wima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka." Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo hii tunamuona Danieli anapokea neno, akiwa analipokea alitetemeka. Lakini wewe leo hii umepotezea wapi tetemeko unaposikia neno la Kristo linazungumza na wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini leo hii kutetemeka, yani ile kusema kwamba hili neno limenijia mimi, linanitaka nifanye nini, hakupo. Unaishi kwa mazoea, unaishi kwa maisha ambayo unaishi kwa namna vile unataka wewe. Sasa Danieli anatuonyesha ya kwamba aliposikia yule malaika akizungumza, ndani mwake alitetemeka. Kwa nini alikuwa anatetemeka? Kwa sababu Mungu ni wa kuogofya. Mungu yeye ndo yule ambaye waliposema ya kwamba yeyote ambaye akiniona mimi hawezi kuishi. Unawezaje ukamwona Mungu na usiishi? Lazima ufe maisha yako ya mwilini ili maisha ya rohoni yaweze kuwa hai, yatakayoweza kukuwezesha kusimama mbele za Mungu, na hapo ndipo utasimamia. Na ndio maana aliambiwa kasimame kiwima wima. Lakini leo watu wamebendi, mara amekaa hivi, mara amekaa hivi, yani unashangaa mara kageukia huku, mara amefanya hili, mara kapitia chochoro hii, mara kageukia huku, yani kumekuwa na kurudisha hey, hey, jamani, hata mbuzi nazo ni kazi sana kuchunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuivae kondoo, roho ya kondoo, maana hiyo ndiyo inayoweza kutufanya mimi na wewe tukakaa vizuri. Nafikiri nikizungumza habari ya kondoo wanafahamu wale wafugaji. Kondoo hata mwache hapa, anaweza kukaa masaa hata 8 amekaa ametulia. Lakini mbuzi hata majani anayaona, unamshangaa anakimbia, mara kafika pale, mara kafika pale, mara kafika. Unajiuliza haya majani anayoyapita, je, hayafai kula? Na ndivyo hata kanisa leo limekuwa na roho ya mbuzi. Inafika mahali unashangaa, umekaa mahali, jifunze utulie ili Bwana apate kusema na wewe. Lakini mara umekimbilia hapa, mara umekimbia, mara kesho umeonekana hapa, mara jamani, na ndio maana unakuta watu wengi leo ukitafuta kwenye simu zao utasikia baba mchungaji fulani, baba mchungaji fulani, baba mchungaji fulani, baba. Sasa simu nzima imejaa baba, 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 baba. Jamani, sikiliza niwaambie, lazima tuelewe ya kwamba kanuni za Mungu haziwezi kubadilika hata kama tutafanya tunavyotaka. Maanake utambue ya kwamba hizo ni tamaa zako za haraka za kutaka kuinuliwa. Sikiliza, Mungu anasema atawainua wanyonge na kuwaketisha mahali pa wakuu. Sasa wewe hutaki kuwa mnyonge, unataka kesho tu uonekane umekuwa prophet, sijui wanaitwa nini, prophet wa kimataifa, sijui wengine wanaitwa wakuu, sijui. Mimi huko sitaki kwenda kwa sababu Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini yote hii imefika mahali huna hata baba ambaye anajulikana, ambaye atasimama akimlilia Mungu, hata Mungu akatoa meseji zako kwake? Bwana Yesu asifiwe sana.
Maana Mungu hutoa message kwa ajili ya watu wake. Na ndio maana Mungu alipompa Musa lile kundi, tunaona akiwa mlimani anapewa message ya nini kinachoendelea. Kwa hata wewe ukiishi mahali, tulia, ujifunze, ukae chini ili Mungu akuone moyo ulivyotulia, ili aachilie message za kukutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mara umekimbia unasema, jamani mchungaji amefundisha, yani kila siku anakemea dhambi tu, kila siku anakemea dhambi. Ina maana yeye hajui kwamba mimi nahitaji mke. Unajua mimi hajui kwamba nahitaji mume. Sijui hajui mimi nahitaji mtoto. Sijui hajui nataka sikiliza. Wa kukupa mtoto ni aliyekuumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tufike mahali kanisa tukae chini na tukubali tuweze kujifunza na tupokee neema ambayo Bwana Yesu anaiachilia kwa majira haya nyakati za mwisho yatakayoweza kutuwezesha tukafika mahali tukamuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima tufike mahali hapo. Na ndio maana hata Yoshua alipoona ili mambo haya yaliyokuwa yanamsumbua Musa haya bado yanaendelea, akawaambia sikiliza, leo inataka tufanye maamuzi. Mimi na nyumba yangu tu tutamtumikia Bwana, lakini ninyi leo fanyeni maamuzi. Mnataka kumtumikia Bwana, njoni kwangu. Kama mtaki, biashara inaishia hapa hapa, kila mmoja afuate ya kwake. Kwa lazima tufike mahali hata wachungaji, elezeni ukweli utakaoweza kuwafanya watu wakasimama mahali wakamtumikia Mungu kwa uaminifu. Hata ninyi ambao mnafika mahali mnasema jamani mchungaji mkali, sikiliza, mchungaji sio mkali kwa sababu ile kazi sio yake. Atakuja ile siku ataulizwa, hey, mchungaji nilikupa watu hawa, mbona leo wameangamia? Sikiliza nikwambie, na ndio maana wanaoangamiza watu leo hii wamejaza makundi maelfu na maelfu, lakini wote wanaelekea kuzimu kwa sababu ya tamaa zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tufike mahali tuelewe ya kwamba Mungu ameweka wito ndani ya kila moja kwa jinsi yake na atamtumia kwa jinsi yake. Na ikifika mahali, mimi huwa najiuliza kitu kimoja. Hivi kwa nini Elia alikuwa anapigwa akihubiri? Unafikiri hiyo injili ilikuwa rahisi? Maana yake ilikuwa ikienda inagonga maisha ya watu, ikienda inapiga vitu vya watu, ikienda inagusa maisha ya watu. Anasema huyu sasa anatuharibia. Na ndio maana hata wale wakati ule, wakati wanafanya mitume wanafanya kazi, walipoona yule mtu anaendelea kufanya mambo yasiyofaa, yule aliyekuwa akifanya uaguzi, tunaona ya kwamba watu wakati ametolewa yale mapepo, watu wakataharuki wakasema jamani, ameondolewa mtu wetu. Kwa lazima tufike mahali Injili ya Yesu Kristo inasema waambie watu watubu, waache dhambi. Kama watu waache dhambi, maana yake nini? Kinachoweza kukutenga na uso wa Mungu, kitakachoweza kukutenga na uwepo wa Mungu ni wewe kufanya mambo yasiyofaa mbele za Mungu. Maana yake nini? Hayo ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tufike mahali kama kanisa tukubali ya kwamba Mungu ametuita, na kama umeitwa na Mungu, kaa chini, tulia hapo hapo ulipo. Bwana atakujilia majira yake yatakapofika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie na atuwezeshe. Hapo mbele utasoma mwenyewe, na Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika Danieli sura ile ya 12 kuanzia ule mstari wa kwanza utasoma. Bwana Yesu asifiwe. Hesabu sura ile ya 22 ule mstari wa kwanza hadi wa 35. Naomba tusome Hesabu 22 mstari wa kuanzia wa kwanza. Haleluya. Naomba usome kwa makini ili kusaidia kuelewa ambacho Mungu atazungumza na wewe. Kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi ya tambarare ya Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordani, karibu ya Yeriko. Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori. Moabu akawaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midian, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe arambavyo majani ya mashamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii kanisa Linaogopa eti vibwengo, kanisa linaogopa eti wachawi. Lakini taifa la Israeli tunaona walipokuwa wamejitunza katika uwepo wa nani? Wa Mungu, liliogopwa. Lakini mimi na wewe leo eti unaishi kwa kudharaulika, unaishi. Sikiliza, kudharaulika si shida, lakini ifike mahali utakapokuwa umewekwa na Mungu pajulikane ya kuwa wewe ni mtumishi wa nani? Wa Mungu, ameingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake ardhi ijue, anga la mahali pale lijue, ufalme wa giza wa mahali pale ujue ya kwamba ameingia mwana wa mfalme wa wafalme, yeye ambaye asiyeshindwa na chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hii habari inazungumza habari za Balaam. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambapo anatakiwa kwenda kulilaani taifa la Mungu. Tunaona Mungu anamzuia, ukisoma hapo mbele. Alipokuwa anamzuia, maana yake anajua ya kwamba hili ni taifa langu. Kwa hiyo mimi na wewe tukikaa katika uwepo wa Mungu, mimi na wewe tukikaa katika neema ambayo tumekirimiwa na Mungu, tutafika mahali watakapotaka kutulani hawatafaulu, kwa sababu yupo apiganaye kwa ajili yetu, yeye ashindanaye kwa ajili yetu. Na ndio maana neno la Bwana linasema ya kwamba nanyi mtanyamaza kimya na Bwana atawapigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo tunaishi kama watu ambao hatuna ufahamu. Lakini lengo ni shida ni nini? Ni kwamba tumepoteza ufahamu na imefika mahali kila mmoja anahangaika na mavazi, anahangaika na gari, anahangaika na hiki. Si vibaya katika kupata hivyo vitu, kwa sababu ndivyo Mungu alivyotuahidia sisi kumiliki. Na ndio maana kuna mahali anasema wengine watataja magari, lakini sisi tutataja jina la nani? La Mungu wetu aliye hai. Kwa lazima ufike mahali vile vitu usivigeuze viwe Mungu wako, bali vile vitu vile vikutumikie wewe, sio wewe kuvitumikia. Kinachotufanya leo tumefika mahali tumepoteza dira, mwelekeo umekuwa haupo tena wa kuelekea juu, bali mwelekeo wa kanisa unashuka chini, kwa sababu watu wengi wa vile vitu sasa ndivyo vinavyotutumikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ukifika mahali wewe kaa mahali, nafikiri watu wengi tuliwahi kuzunguka, hata tukienda huko mahali na hata nafikiri hata kwenye mafuta, hata si wenyewe tuliwahi kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakienda wakisema pokea gari, unasema amen, I receive, I receive. Hata Kiingereza chenyewe hujui, wewe unazungumza wakati ule. Lakini wakati huo jamani, sikiliza, zungumza Kiswahili, sema napokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ukae mahali, ukae chini. Shida ni wapi? Kwamba watu wanaona yeye alipozungumza Kiingereza Roho Mtakatifu ameshuka kwa kiwango kikubwa sana. Sikiliza nikwambie, Roho Mtakatifu ndiye humgawia kila mmoja kwa lugha yake mwenyewe itakayoweza kumwezesha kusimama mahali akamwabudu Mungu wake akimsifu kwa jinsi yake Mungu itakavyompendeza. Tunaona mahali watumishi wa Mungu wale Walawi walipokuwa wamesimama wakamsifu pamoja Mungu katika uaminifu kama mtu mmoja. Walipokuwa wakimsifu Mungu, Mungu akashuka mwenyewe akalihudumia kusanyiko, na makuhani hawakuweza kusimama tena kwa sababu mwenyewe ameshuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mwenzangu, Kiingereza wapi kinatoka? Mimi Masai na Kiingereza nakijua wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu ni mwaminifu, atatupa Kiingereza kwa sababu siku moja atataka upeleke injili Ulaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie na atuwezeshe. Utasoma hiyo habari kwa utulivu, kwa umakini, alafu Mungu utamwona jinsi anavyoeleza uchafu ambao sasa hivi umegeuzwa kanisa. Hata sisi tunashindwa kuelewa. Kumbe elimu ya Mungu, elimu ya ufalme, elimu ya ufalme. Kwa kumbe ni kwamba hivi, elimu hii ambayo wewe unaidharau, ambayo Mungu hakukupa wewe upate PhD, si masters, si za science huko. Lakini leo unaweza kashangaa hata Mama Samia akafika mahali hapa akapiga magoti juu ya mchungaji mfupi kama mimi, na bandika mkono wangu, mapepo yanaondoka na Yesu anafanya nini? Anamfungua. Lakini lazima tubadilishe mtazamo wa jinsi ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati fulani nilikuwa nazungumza na mzee wa kanisa, nilikuwa najaribu kuangalia maisha ya kina Elia, lakini pia nilikuwa naangalia maisha ya kina Yohana. Tunaona kina maisha ya kina Yohana, waliishi jangwani, mahali ambapo hakuna mwanamke, hakuna nani, manake hapo alikuwa ametengwa mtumishi wa Mungu. Lakini leo hii watu wanawaza wake tu muda wote, wanawaza wa baba muda wote.
Unafikiri utukufu wa Mungu utakaa jamani? Lazima tubadilike, tukae mbele za Mungu kwa uaminifu, kwa utulivu, ili Mungu apate kufanya makubwa kama alivyoweza kumtumia Yohana aliyekaa jangwani, aliyekuwa nakula nzige na asali. Hivi unafikiri wewe mtumishi wa Mungu ukimwoa mwanamke sasa hivi ukawa unakula tu nzige na asali, atakubali ndugu yangu? Sasa atakataa. Atakwambia wewe, nimeona mwenzangu jana kaangiza pilau, nimeona jana amechinja kakuku, sijui amekaangiza tena, hasa mwenzangu kila siku tu nzige na asali. Sikiliza nikwambie, wanamke mwema toka wapi? Kwa Bwana. Tafute Mungu akupe kilichombo kitokacho kwa Bwana, ambacho kikiona nzige kitasema asante Bwana kwa sababu leo umetupa. Leo mkate ukikujia unasema asante Bwana, leo na mimi nimepata mkate wa Bakhresa. Kwa hiyo unaendelea kumshukuru nani? Mungu. Lakini leo kanisa limekosa hata shukrani. Unapata chakula lakini bado unanungunika, unataka vingi, unataka vingi. Jamani, hayo tulifundishwa juzi Ijumaa, tusinie makuu yanayotuzidi kuliko yale Mungu amekusudia ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie na atuwezeshe ili tuweze kusimama mahali Bwana ametusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ezekiel sura ile ya 34 kuanzia ule mstari wa 8. Haleluya. Mungu awabariki sana na awatunze pia, kwa sababu tuko nyakati za mwisho, tunahitaji umakini, na huo umakini ndio utakaokupa utulivu. Baada ya